It was a tough game, huh? A tough game. We know this game will be difficult because Tanzania have to win to continue the way. But for us, I think the scenario of the game is it's normal for us with the first half maybe for Tanzania, and we control defensive area, and after we know the potential and the strong on the bench and to substitute, make a good entrance, and I think it's maturity and humility victory for us. We are very happy because with this win, we are qualified for the next AFCON. I remember 2 years ago when I take charge the team, the last qualification, it was more difficult, and it's a pleasure for us, for the player, for fan, to be qualified before to game to end.
Pole kwa matokeo ya nyumbani. Mmepoteza mchezo mwingine wa kufuzu AFCON 2025. Kiufundi mchezo ulikuwa namna gani na wapi umeona kwamba ndio sehemu uliyopoteza mchezo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama, sio hatujapata injury, serious injury, wachezaji wote wako katika afya njema. So of course tumepoteza mechi. Nafikiri for me quality imeamua matokeo, sio wachezaji individual. Mimi nafikiri tumecheza vizuri as a team, tumejaribu especially first half tumejaribu kutengeneza nafasi. Bahati mbaya tukaweza kuzitumia, wenzetu wamerudi second half, wamejaribu kupush, tumejaribu kumanage mchezo kadri ambavyo time zinaenda, lakini end of the game lack of concentration imesababisha tumepoteza mechi. So niwapongeze Congo, of course wana wachezaji wazuri, wameamua kumaliza mechi. Bado safari inaendelea, mimi nafikiri bado tuna nafasi, sio? Of course tumefungwa, lakini sio mwisho wa safari yetu. Mimi naamini tutarudi, tutarekebisha na tunaweza tukapata nafasi ya qualify bado.
Maswali kwa kocha?
Mimi nafikiri jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba tukubali matokeo hii mechi tumepoteza, sio? Lakini kama ambavyo umesema mwanzo, kupoteza hii mechi sio mwisho wa safari, bado tuna nafasi. Kwa hiyo ni swala la kujipanga, kuangalia kuna mapungufu yapi katika mechi ambazo mbili zimebaki. Na naamini kwamba tutarudi kwenye ubao wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunarekebisha hichi ambacho kimeonekana. Na mimi naamini tutafanya vizuri katika mechi zilizofuatia kwa performance ambayo tumeonesha.
Mwalimu, leo tumepoteza mchezo wa pili mfululizo, tunasalia na alama zetu 4 kwenye kundi letu. Pengine namna ambavyo unatazama kundi lilivyo, kwa maana ya Kongo wameshafuzu, kwa hivyo kuna nafasi moja ya sisi kuigombania, kwa maana ya Tanzania, Guinea pamoja na Ethiopia. Na Guinea leo wana mchezo dhidi ya Ethiopia. Tunaomba pia dua zetu, pengine matokeo yasiyo mazuri kwa upande wao, ili tuwe na nafasi hiyo. Unaiona nafasi yetu kwenye hiyo nafasi moja ambayo sisi tunaipambania pamoja na Guinea na Ethiopia?
Of course mimi naamini nafasi ipo, sio? Nafasi ipo, ni swala la kurudi kwenye uwanja wa mazoezi, kujaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana. For me performance yetu sio mbaya, kitu ambacho kinatia moyo kwamba unaweza kushinda mechi ambayo inafuata. Kuna mambo madogo madogo ambayo tunajaribu kuyarekebisha, na naamini kwamba mpaka time ambayo tutafika mwezi unaofuata nafikiri tutakuwa katika level nzuri na tunaweza mimi naamini nafasi ipo, kama mimi naamini nafasi ya qualify ipo.
Coach, mechi ya tatu inacheza vizuri Stars, lakini bado unalia na ubutu wa safu ya ushambuliaji. Pengine unapata homework gani zaidi kwa mechi mbili ambazo zimebakia, ukiangalia nafasi unatengeneza mechi ya tatu, matokeo yamekuwa ni ya kuumiza kwako?
Of course tunahitaji kupambana katika eneo hilo, sio? Na hata interview za mwanzo nilisema tunajaribu kuweka sharpness kwenye Kwenye eneo la ushambuliaji. So for me I'm happy tunatengeza nafasi, lakini tunahitaji kuwa makini zaidi kwenye zile nafasi ambazo tunazitengeneza. Kwa hivyo ni kazi ya walimu, sio kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunakifanyia kazi hiyo sehemu iliyobakia, na naamini kwamba tutafanya hiyo kazi na kwenye mechi ambazo zinafuata tunaweza tukafanikiwa kuhakikisha kwamba tunaweza kuscore goals.
Asante. Mwalimu, technically wewe ni mwalimu, taifa limekuamini. Umekuwa kitaalamu wapi hasa umegundua tu kuna shida mwalimu, panatapaswa kufanyiwa kazi?
Tuna shida ya kipande cha mwisho cha umaliziaji, bado hatujawa makini, lakini tunahitaji kuwa na matured players, especially concentration. Kama ambazo goli zimefungwa zile ni swala umakini tu kwa wachezaji wetu. Mimi nafikiri times zilipokuwa zinaenda wamepoteza umakini, ndio maana nimesema quality imeamua mechi. Sio ukilinganisha wachezaji wetu na Congo more advanced, ni kitu ambacho kimeonekana affection na wao wameamua matokeo kwa individual. Kwa hivyo nafikiri kuna swala la kuongeza umakini wa tunapocheza mpira in 90 minutes zitimie. Nafikiri ni kitu hicho.
Asante, pole kwa kupoteza mwalimu. Swali langu mimi ni moja. Tumeona dakika nyingi sana maforward wako walionekana upepo umeisha, lakini mwisho wa siku substitution imekuja kufanya dakika za usiku sana. Kiufundi ilikuwaje?
Mimi nafikiri tumeangalia, nafikiri umeangalia wewe mwenyewe umeangalia mechi, sio? Tulikuwa tuko vizuri kwenye tactical. Definitely tulikuwa tuko vizuri mpaka time ambazo tunafungwa goli, timu ilikuwa inacheza katika mpangilio mzuri tu, lakini kama ambavyo umesema, mimi nafikiri hakukuwa na tiredness ya hivyo, sio? Kulikuwa kuna kupoteza umakini ndio kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kikubwa, especially 10 minute end of the game tulipoteza concentration, tukaona tunacheza kama tuko mazoezini. Tunafikiri ndio kitu ambacho kilileta athari kubwa.
Swali moja la mwisho.
Ambao wamefanya vizuri. Ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, eneo la ushambuliaji Mbwana Samatta amekuwa na mchezo mzuri, isivyo bahati kiujumla kama timu haijapata matokeo mazuri. Kwa hawa players ambao kwenye mchezo wa leo hawakuwa na mchezo mzuri, una kitu chochote ambacho utakwenda kufanya dhidi yao, nikimaanisha kwenye mchezo inayofuata dhidi ya Ethiopia na Guinea?
Kwanza mimi naamini kila mmoja kacheza vizuri, sio? Katika wachezaji wetu wote ambao watatu substitute walioingia wamecheza vizuri, sio? Sijaona mchezaji ambaye hakucheza vizuri. Kila mmoja alifanya kazi yake kadri ambavyo tumempa maelekezo, sio? Kwa hivyo mimi sisemi labda sijaona mimi kuna mchezaji labda hakucheza katika kiwango kikubwa. Kwangu mimi kila mmoja, that's why nimesema performance nzuri as a team in general.
Kocha, asante na kila la heri kwenye maandalizi yajayo.
Poa, pamoja sana.